Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa mtumishi wa Mungu Efraimu. Hapa tulipo tupo kanisani kwetu Kahama KLPT Kagongwa, na niko na rafiki yangu hapa ambaye amekuja kuokoka. Alishaokoka na baadhi ya madawa mengine tumeshayachoma, na leo ameniletea mengine ambayo nataka na mimi nikuoneshe na wewe uone vile ambavyo waganga wa kienyeji wanafanya na vile ambavyo wanakuwa wanapotosha watu kwamba wanapatia dawa ambazo zina mafanikio ndani yake, lakini hazina mafanikio. Mafanikio kiuhalisia yanapatikana kwa Yesu Kristo, na sio mafanikio tu, ila ni baraka za Mungu ambazo pia hazina majuto. Rafiki yangu, Bwana apewe sifa. Unaendeleaje rafiki yangu?
Hali yangu inaendelea vizuri.
Naona hapa una hiki kidude hiki. Hiki ulikinunua shilingi ngapi?
Hiki ni 15,000.
Shilingi 15,000. Mtumishi wa Bwana, hiki hapa shilingi 15,000. Hii ilikuwa inafanya kazi ya nini?
Hiyo ilikuwa inafanya kazi ya kunyunyuzia. Nikishaweka dawa kwenye maji, alafu baadaye yenyewe inaichukua na naenda kunyunyuzia kwenye biashara.
Unaweka kwenye maji, unaweka, unachovya, alafu unakuwa unapiga piga hivi hivi namna hii.
Unanyunyuzia.
Ama kama ni dukani, kama ni kwenye biashara na nini, unafanya hivyo, lakini haujawahi kuona mafanikio.
Mafanikio ukishanyunyuzia sasa, wateja huwezi ukaona tena.
Ni kama vile umewafukuza wateja.
Kama umefukuza wateja.
Oh, I see. Lakini baada ya kuwa tumefanya maombi juzi hapo ulipokuja tukafanya maombi, na jana kwenye biashara zako mambo yalikwenda vizuri.
Biashara yangu jana mimi niliuza.
Kwa hiyo uliona Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
I see. Kwa hiki kili shilingi 15,000. Ambacho haya ni mtazamaji, haya ni manyoya tu yametengenezwa na vurugu vurugu nyingine na nyingine, na ndo kama hivyo. Lakini sasa ni kwa sababu tu ufalme wa giza ukitawala, kama hauna nuru unaweza ukaibiwa, lakini ukishaingia kwa Yesu mambo yanakuwa sawa sawa. Na vingine ni vipi?
Hii ni dawa hii.
Hii ni dawa, unaona ni nyeupe nyeupe, kuna unga unga. Hii ilikuwa inafanya, inaitwa jina yake inaitwaje?
Hii inaitwa Baraka hii.
Inaitwa Baraka. Baraka. Kwamba hii ni ya kuoga.
Ya kuoga na kunyunyuzia
Kwa hiyo ukioga ukanyunyizia
na kujipaka kwenye mafuta.
na unachanganya kwa mafuta hii. Kama yani hii ndio inakuwa glycerin yako.
Unakunywa.
Ukijipaka ndo unapata baraka, lakini baraka hamna.
Baraka hamna.
Umeona baraka zipo kwa Yesu.
Yaani unapambana, yani hamna baraka yani.
Hamna baraka, hupati baraka. I say pole sana. Na nyingine ni kapi?
Hii hapa.
Hii ni cheni unavaa shingoni haka. Na kenyewe kanafanya kazi gani haka?
Ako sasa ukishakavaa ako tunakaita ako ni babu yangu huyo.
Huyu ni babu. Huyu ni hapa, yani hapa tumeshika babu.
Huyo ni babu yangu huyo.
Ambaye anafanya kazi gani huyu babu?
Ukishamvaa huyo babu yako anakufungulia mikosi yote.
Mikosi naondoka. Lakini ulipokuwa unavaa mikosi inaondoka au ilikuwa?
Yaani nilipokuwa nikivaa, nikimwona mteja anakuja, moyo unashtuka, unakuwa kama ninataka kupata pressure fulani hivi.
We.
Yaani nakopa kabisa, natetemeka.
Nakati kuna babu.
Sasa nikaona babu huyu anafanyaje tena?
Na wakati umemvaa kama ulinzi alafu anafanya hivyo.
Alafu tena wakija wateja, yani unawakopa kabisa wateja, wanapitia wanaenda kununulia pengine.
Wanaona sehemu nyingine. Lakini baada ya maombi jana unaona wateja wanakuja, hawaogopi wala nini.
Wateja yani hata mimi nikajisikia niko vizuri.
Unajiamini.
Hata mshtuko kabisa hamna mshtuko.
Hamna.
Yani akija mteja najua kwamba huyu lazima nitamuuzia huyu.
Kamuzia mtu magunia 4. Umeona? Na kingine hapo ni dawa gani?
Hii hapa dawa hii.
Hii ilikuwa ni ya nini? Hii ya
Hiyo dawa ya kunyunyuzia hiyo.
unanyunyiza tu.
Unanyunyuzia kwenye biashara yako.
Alafu haka hapa
Hii unachanganya kwenye mahindi.
kwenye mahindi, haka hapa unachanganya kwenye mahindi.
Changanya kwenye mahindi, wateja wakiyaona tu mahindi wayakimbilie.
Lakini ulipokuwa unachanganya walikuwa
Yaani ni kama nimewapoteza wateja.
we kama vile umewafukuza, umewakimbiza kabisa. I say.
Kama nimewafukuza kabisa wateja.
Hatari sana. Na haka hapa.
Hii hapa yenyewe ni ya kuoga.
Hii ilikuwa ya kuoga hii.
Ya kuoga.
Ili nyota ing'ae. I say, lakini hamna kitu.
Hamna kitu.
Na haka nako kalikuwa kwa mbona kadogo.
Hii ilikuwa ni kinga ya mtoto wangu hiyo.
Ulimvalisha mtoto haka ili iwe kinga.
Hiyo kinga.
Lakini hata hivyo haikufanya kazi.
Haikufanya kazi.
Kwa hiyo umeamua familia yote ije kwa Yesu. Wewe, mke wako, watoto.
Watoto.
Safi sana. Mtazamaji, basi huu ndio ushuhuda kiuhalisia kabisa. Mambo ya dunia yako kama hivi unavyoona.
Hivi na vitu gani ambavyo nimekuonesha hapa, kama hivi na nini, kama hii ni kuna unga mweupe wanaita baraka, kwamba ukioga ukifanyaje unapaka, lakini ameona haina faida na ameamua kuja kwa Yesu. Kwa hiyo hata kama ni wewe unafanya hivyo, unanitazama kwenye mtandao sasa hivi, kama unafanya hivyo hakikisha kwamba unampokea Yesu, unamwamini Yesu popote ulipo. Na nikualike pia kwenye kongamano letu kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumapili, kongamano la maombi na maombezi pamoja na mafundisho. Karibu sana. Naitwa Mchungaji Efraimu Edward, KLPT Kagongwa. Mungu akubariki sana. Amen.